IFM umefunga mic, umefunga kamera, so ni vigumu mtu kukuleta. FM nimekuona hapo. Hi guys, hello hello. Mko vipi? Karibu karibu karibu, let's share today. Na topic yetu ya leo ina picha hapo chini nasema I am in a relationship for 2 years now and discovered that he was my father before he divorced my mom. Mambo imechemka hapa. Huyu amepata mpenzi. Kwa huyu mpenzi ambaye amepata, kumbe hajui kama ni mpenzi ambaye alikuwa na baba na mama yake before na alikuwa amemdivorce. Hmm? So hapa amechezwa bwana, amepata kuwa huyu mpenzi wake ni baba yake alikuwa hapo awali. Na ukijua kama kawaida kitunguu ikishaingia kwenye mchanga and now wameanza tu mambo na parenting, eh? Lakini baadaye kukuja kudiscover maybe ni kama alipeleka mama yake ama alipeleka, sasa tunaweza sema nani, maybe alipeleka mama yake kuona familia yake. Kufika pale akapata kuwa kweli huyu ni mwanamume ambaye alikuwa na yeye hapo awali ndiye ameoa msichana wake. Ingekuwa wewe utafanyaje? She really need an advice from us as Lily Countrywide TV. Na kwa wale ambao wanaingia, please make sure that you join and make sure that your mic is on and your camera is on while joining, so that the host can be able to bring you to the studio. Kama unatuangalia kwa YouTube au ma Facebook page, manze give us thumbs up, our Facebook give us also the stars. Kama uko pale tutupie ma stars kidogo hapo, ili ndio tunachiizi nyumbani. Wao na tuone kuwa kazi ambayo tunafanya ni kazi ya muhimu. Utanijua kama wanipata, you get me loud and clear from where you are listening. Where are you listening from, guys? Where are you listening from? Feel free to share with me. The topic is passing down there. It's saying that I am in a relationship for 2 years. Huyu ni msichana ambaye ako kwa ndoa ama kwa relationship for 2 years. Unfortunately kwa ile ndoa ambayo ameingia amepata kuwa ni baba yake, yeye mwenyewe hakuwa anajua kama ni baba yake, kwa sababu mama yake walikuwa wameachana, like they have divorced already with the mom. So the mother anaishi kando, amelea mtoto, mtoto amekaa mkubwa, ndio mtoto pum, ameenda ameoa babake. Ingekuwa wewe ungefanyaje jamani? Hiyo ndio topic yetu ya leo. Ingekuwa wewe ungesemaje ama ungefanyaje? Guys, this is our topic. Hmm? This is our topic for today. Let's support, let's support, let's support, let's support. Let's support. Hmm? Wacha tumsaidie ili aweze kujua ni jinsi gani anaweza. Unaona, these things might happen. If your dad and mom they divorced long time ago, unfortunately you have just get the father. Sasa ndio hapa unaona tu like unakula vitu zenye ni huyu msichana anakula vitu zenye zimekomaa vitu za mama yake bonus. Hmm? Unaona venye bonus inafanya mambo, bonus inafanya mambo vibaya. Hmm? So guys, what I can say is that when you look at this woman, this lady, she's so disturbed, like she has a very big disturbance in her mind. And I think like she really needs our attention, she really needs our advice. It's Lily Countrywide TV. The only thing I can say is that before you get married, this is what we always say, like before you get married, before you get into that relationship, take your husband, take your wife to your parents, mapema ndio best. Hata kuacha kumuonyesha ile mambo ingine. Don't let that your husband or your wife to make test.
Take the person to your parents, let the parents wamkague vizuri. They will let to know that this is the exactly wife. Is there any relationship or there's no any relationship? Like family members, sometimes people will get to go away from home and you find like some people, they don't know that kama tuko na hiyo relationship ya hao watu, unaona kasi ni uncle, auntie. Hmm? Wewe mnaambatana pale shuleni ama college, campus, university. Eh. Alafu unapata kuwa mahali huko umepatana na kipenzi, it is your mom, it is your dad, it is your sister, it is your cousin. You keep on pushing together. You start life together. You start loving each other. Hey, at the end of the day, after some years, you decide now you want to take this family. You need to take your wife, your yeah, you want to take your wife, your husband at home. Kumbe umekula macho. Ndio maana tunasema kuwa ukifikia wakati ambapo unataka kupata mpenzi, take your husband, take your girlfriend, take your boyfriend at home. Let your parents like do introduction to your parents so that they can be aware like sasa leo I'm going to get married to this person. In that time uchao karibu na kuona, in that process of introduction, you will get to find that your parents, they will know the man, your parents, they will know the woman. Kama ni cousin, ni uncle, kama ni village member. Sometimes unapata watu wa village manze, mnapatana hapa Nairobi, Mombasa, Nakuru, Kitale, Eldoret, mnapendana tu na mnaoana. Yaani nyinyi hamjui kama nyinyi mnatoka village moja ama sokoro yenu, your grandfather ni mmoja ama your grandmother ni mmoja. This is where people will do mess. So to like to obtain such kind of yani mi nasemanga ni knockout. Let's introduce to introduction to our masweethearts. Hmm? Kwa wapendwa wetu. Chao, karibu sana bro, long time. How are you?
I'm good. I don't see you.
Welcome.
Where are you? Don't see you.
Ai, hata mimi sikuoni pia by the Yeah, niko tu.
How come?
Bora unasikia sauti nzuri nzuri tu inanyoa nyoa.
How come I'm not seeing you?
Mimi pia sikuoni. Wa Mombasani waliniibia kamera yangu, sasa sina kamera.
Sasa uko kwa show na uko jikoni sasa.
Wewe sasa nifanyie favor, kuja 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 na kamera.
Ah, sasa nakuja peke yangu na hakuna mtu.
You just come, I'm here. Am I not a person?
A person who is hiding.
The camera people, they just stole, they just Wewe karibu sana. Habari ya masiku mob.
Si mbaya.
Mm. Leo nataka tu uchambue hii topic vizuri, useme kweli kuna huyu mwanamke ambaye alikuwa ameingia kwa ndoa, kumbe ameingia ndoa na baba yake.
Mm.
Huyu baba yake alikuwa ameoa mama yake na mama yake wamedivorce in a long time, like long time ago. And this lady wamekaa na huyu baba yake kwa ndoa kwa miaka 2. Sasa amedecide kupeleka baba yake kwa mama yake, alafu kumpeleka pale mama yake amepata kuwa ni ex husband. What can you advise the woman?
There's nothing wrong. Nothing wrong there.
What do you mean by saying nothing wrong? Your dad.
Dad mgani huyo?
Si waliachana,
Baba yake aliyemsahau.
si waliachana.
Yeah, but it is like okay, Chao, let me give a good example.
They separate.
For example, it's you marry your wife, that your wife ameenda na mtoto wako msichana.
Mm.
Kwa ile harakati ya kuenda naye, huyu msichana umekuja umempata amekaa msichana mwenye anaweza pika ugali mzuri, ugali zote, unaelewa tu ugali gani inamaanisha, na umemchukua.
Labda alita eh, Ineke Gusii tunasema obokima na obokuma.
Eh, alafu na umemchukua. Kwa ile harakati ya kumchukua, unapata kuwa ni msichana wako.
Msichana ndiye alipeleka mzee kunyumba kwao.
Eh.
Mhm. Ah, hakuna shida hapo. Wewe unaona shida? Unaona shida?
Mm? Hakuna shida.
Unaona shida hapo? Mi sioni shida.
Kai.
Najua mtu kama kwa mjeuri
Mm. Mm.
anakula ujeuri yake.
Mhm.
Nao ni wakora wawili,
Sasa nani mjeuri?
ni mama. Unanyamaza kwa nini? Na ni mama ndio mkorofi. Kwa nini mama hakuonyesha mtoto baba yake? Umeenda wapi?
Nasema aje, si waliachana kwa uzuri.
Hmm. Kama waliachana kwa uzuri, si mzee ameoa kwa uzuri?
Sasa msee ameamua like msee ameoa msichana hakuwa anajua.
Wale hata akijua, wacha waende waishi. Eh, eh, Washakula ng'ombe mzima sasa.
Kwa sababu wameshakaa miaka 2, wameshakaa miaka mbili.
Ah, washakula ng'ombe mzima, wamekula ng'ombe mzima sasa, mkindi na washinda, wamemaliza ng'ombe mzima. Mm.
Ah.
Mm. Hao watu wanapendana, si damu imerudiana. Mama alijiita mkorofi akaenda sasa na kuonyesha mtoto baba yake.
Mhm.
Angepita hapo kwa hiyo taoni yamwambie yule ndio baba yako, hiyo ujinga isionekane.
Mm.
Naona na hiyo wanapendana.
So, what are you advising this lady for seriously? Because she's really eager to hear your advice. She should continue with the relationship or
There is nothing to advise the lady.
huh?
There's nothing to advise the lady. Now we can advise the other ladies.
Uh-huh.
Huyo ashakula ng'ombe mzima, wachana yeye, wacha wamalize, wacha wamalize mkia.
Aende kukula.
Mm. 2 years in marriage and what do you think? What are you expecting? And maybe they have a kid. Mm.
They have something in common, huh?
Na labda wako na mtoto. Mm, wacha waishi, wafukuze mama kabisa.
Lakini hakuniambia kama wako na mtoto.
2 years obvious wako na mtoto.
Hawana.
2 years.
Yeah.
Wote ni wakora.
Maybe msichana alikuwa na play safe.
Sasa wewe unaenda kupeleka, wacha nikwambie hivi Lili,
Mm.
huwezi peleka mtu okay, huwezi nipeleka kwenu kama hujapeleka information iko na boyfriend anaitwa hivi, kwao ni mahali fulani. Wewe unakuwa mjinga namna gani unapeleka tu mtu kwenu pa hujashare, lazima ushare na wazazi, naitwa hivi, kwao ni mahali fulani, nini ndio unaenda wewe unakuja kujiletea aibu. That's more embarrassment ya ingeonekana. Hmm. Hata hiyo inatakana iwe funzo kwa hao watu hawajaoa.
Chao, msichana hajapata mtoto na baba yake ndiye amepelekwa nyumbani kwa hiyo miaka 2.
Mm. Mm.
Sasa unataka kumwambia unataka eh?
Hiyo ni ujinga, hiyo ni ujinga. Nani, hebu nikuulize,
Mm.
in, unajua hiyo kimila ni ya Mkisii kweli ama ni ya Mwafrika ama ni ya wapi? Ni ya China? Nani anaenda kwa nani kwanza? Si msichana ndiye anaenda kwa kina bwana, eh? Alafu kwenda kwa msichana ni later. So what comes first?
No, yeye aliniambia ameshaenda already.
Mm.
Yeye alisema ameshaenda kwa bwana yake kwanza. Unajua, kumbuka pale kwa bwana yake hawaja like they don't know if this is the daughter. Remember even the husband himself hajui kama huyu mtoto wake. Yeye ameona mtoto ameiva vizuri, amekomaa na ameendelea tu na life. Unaelewa?
Mm.
So like it was another turn for the wife to take the husband to the family members. Unaelewa?
Mm. Elewa.
Eh?
Mm.
Umenipata ama?
Sema tu, sema tu nakupata.
Yeah, so mwanamke ndiye alikuwa anapeleka bwana kwake.
Mm.
Alright guys, kwa wale ambao wanauliza, kuna mwenye anasema huyu msichana aachie mamake bwana. Okay, msichana hawezi achia mamake bwana kwa sababu amesaa kaa miaka 2 jamani, miaka 2, miaka 2 hao watu hata sijui mbona hawajapata mtoto, hata ingawa jawa wanauliza eti hawana mtoto. Ukweli hawana mtoto venye aliniambia, lakini maybe the rate she was alikuwa anacheza safe, ha? She was a good gamer kwa sababu hawajapata mtoto bado. Unaona? Kuishi na mwanamume lakini si lazima, unaweza ishi na mwanamume more than 2 years na usipate mtoto chao, as long as mnaelewa tu venye mnakula hizo matunda zenu vizuri, hiyo story ingine ni baadaye. Waona? So like what I can advise this lady, let her get some advice from the mom, what the mom gonna say. But for me, hata sioni kuna haja ya kuachana kwa sababu already mmekula kitunguu kimeshaingia mchangani, eh? Ama ni aje chao, waendelee tu, lakini ukweli sitani, like I think wakati wataenda kupata watoto, like if they gonna get kids, I think these kids they gonna have a naweza sema aje, watakuwa na shida.
Huh? They might be having a problem because that is the biological dad. I don't know. I'm not God. God knows better. But it sounds so weird when you as a man, Chao saizi unaoa yule msichana wako. Eh, I'm giving an example. Unaoa yule msichana wako. Maajabu iliyoje! Eh? Maajabu iliyoje! Okay. Kuna mwenye anasema Lily huyu mwanamke. Guys, please, can you join? You can join. Don't just send me messages on, I'm not normal in WhatsApp. Kuna wanasema kweli hiyo ni noma, kimesaa fanyika, wacha waendelee na mapenzi. Huyu ni kama Chao wa pili. Nyinyi mna support Chao, please. Don't try to do that. The only thing you can say is that wakae chini wachuliane hali like huyu mwanamke aendelee ama asiendelee. Lakini mimi asili I can say like this woman should not continue because that's your dad. Huyu ni baba yako. Na mbona unaenda kuenda kwa baba mkubwa mwenye hata ameoa mama yako mpaka amekuzaa wewe, sasa ndio unataka kuita mpenzi wako. Mambo na bonus manze. Najua iPhone 15 imekuja lakini huyu ni mtu mkubwa. Mbona watu wengine like you know when it comes when it happen like that, what you need to think is that you as a person unastahili kufanya nini? Hmm? Chao, hebu fungua kamera alafu watu wakuone fanya una advise huyu bibi aendelee na baba yake ama uko bed. Mr. Chao, artist, karibu unanipata? Hello?
Bono nakoigure.
Ella,
Yes. Mbuya morema.
Karibu. Biatore.
Ah, very good.
Sasa wewe unaweza tusalimia lugha yenye hatusikia aje?
Ah, yanajao yani muliko ukigusi. Obe, kuna wengine wako comment sio nini.
Mm.
Yaani kwa wale ambao msikii nimewasalimia habari zenu, mnaendeleaje? Are you doing well?
Nzuri.
Are you doing well?
Yes.
Nana wita wa kinga na wana utaigwe. Yes.
FM, you need to make sure that your mic's open and your camera is open before you join. Huh? You need to make sure that your camera is open and your mic's open. Welcome, welcome.
Thank you. Ah, ngoyo mumwamu ugombwe kaine. Katika birore byukabeka.
Your brother.
Hey, omura brata yani nande bano namorore namaye kuinyora ngana na promise tinjira gete tina tindaikerania. Onyore kone mbako ngaka bakambune koko. Kwenye mwachakira show.
Msalimie.
LCWT. Eh, karo kule Dubai wala.
Waongea.
divorced my mom. Ebu,
Huh?
how far you have gone?
Yeah, actually Cha amesema kuwa huyu mwanamke acha huyu mwanamke na mwanaume wake waendelee kuchapa vitu mpaka the last minute because it has happened. Unaelewa? Sasa wewe hebu kuja utupe advice yako.
Yes.
Advise this lady because she's in dilemma right now.
I am in relationship for 2 years now and discovered that he was my father before he divorced my mom. My God. Anyway, wana Lily Country Wide channel, wherever you are. My name is Gospel Artist Josephat Orina. I'm joined just now. I'm late. Let me, because I have something to do. Let me just go first to the topic and just say something here. Oh, my brothers and sisters. Okay, let me just say to talk to my sisters, especially the one who wrote this topic or the one with the problem. There's one thing I know that when you in the good relationship, in fact, when you start a relationship with somebody, the relationship that ends to marriage or permanent come stay together. That's a family you want to start. It's good that your parents have to be involved. You have to introduce your man to your parents. Your man also has to introduce you to his parents, so that if there is any problem of such, to be solved earlier before anything, before it goes out of hand. You know, if this lady did this, or maybe just say, if he tried to introduce the man to the parents, maybe the mother could have discovered earlier that, oh, this man, we had a relationship with that before, so this cannot work. My daughter, let us stop. Let us stop before it goes far. You see, but now you see, ladies of nowadays, they just go far and far before they introduce their men to the family. Watu wanapata hata watoto, wanafanya mambo mengi, wanaoana, wanakaa miaka mingi kabla hawajatambulika ama hawajajitambulisha kwa familia, na hivyo sio vizuri, because if anything goes wrong, your parent has to be involved. Lazima pia wao waweze kuwajibika kama wazazi. Kwa hivyo lazima uweze kuwaelezea if when you make a decision a very because this is essential, you know, we can just sensitive mother when you start this relationship, because this is somebody whom you want to stay with the rest of your life, you need to involve your parents, waambie okay, tumeshaongea na tumeelewana, lakini nataka tu mjue yule ambaye tunaenda kuanza maisha na yeye. Another thing, okay, they always say that age is just a number. They always say that age is just a number. But now, in fact, look here, my dear sister. Somebody who stayed with your mother, you cannot be able to see that there's a change of the look of the man.
You cannot say this man is old. Huwezi ukaona kwamba huyu mtu kweli amekanyaga miaka, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa amekaa na mamako akakaa na yeye. Sasa ukiangalia hata sura unaweza tambua kwamba hata kama nimempenda huyu mtu amekaa kaa. When we are just leaving aside that rule or that say that age is just a number, tunataka kuweka kando kwanza. Sasa tuseme hivi, wewe ukiangalia huyu mtu huwezi ukatambua kwamba huyu mtu kweli amekula chumvi before you make that decision. So you have to, there's a lot of things that you have to look at when you start a relationship. Are you desperate? Are you desperate to an extent that you want to start the life with this old man? Those are the questions you have to ask yourself. Because if you're desperate that you want to start life with this old man, it's okay. But now it has come to our you are not, you have realized that this man is your father. Now look here. He is calling
Saizi ni bonus bwana, hata akae nani, tunaenda nalo, tupite nalo, kwani iko nini?
funga mic, funga, funga mic nisipige wewe mbaya sana. Funga funga haraka tena sana. Very good. Amefunga ama nimfungie? Very good. You see, now you have come to the look here, there's another thing here. Umekuja kugundua kwamba ni babako sasa. Ni babako mzazi, biological father. How can you continue with that relationship? Alikupata wakaachana. Wamempata babako, mamaka amejiu the sugar cane, amejiu the sugar cane, the sugar cane. Wewe sasa ndio unarudi unataka kurudia the remaining Uganda. Sasa wewe ndio unataka ku ulimwatoma ngakere simyo ngake ona anyway, I don't know kwa affect yogi, lakini tiangendre kiara France. Anyway, huyu ni babako mzazi.
No, we are getting you, keep on.
Will you continue with that relationship? Listen, to my side, I want to say this. Please, my dear sister, 2 years, it's not that much. Stop it. Get somebody else and get married. Huyo alikuwa bibi ya mamako, and even people, say, if you would say to continue, people will laugh at you, and that's not good. And another thing, it will not work because ni taboo. Ni taboo kwa sababu huyu ni babako mzazi sasa. In fact, I don't think that you can just continue to say that now I don't want to understand the, I don't want to know. In fact, I don't want to care. I don't care whether he was my is my father. Some ladies, I had such kind of cases, such kind of a case, that case whereby kuna mama mwanamke alikuwa anahojiwa tu anasema yani anaulizwa kwamba sasa uliangaliaje sasa ukaanza relationship na babako, anaambia watu na anaongea kwa radio kwamba huyu ambaye boy ni boyfriend wangu ni bure kabisa. Kwanza babangu anamshinda, babangu ananilinda vizuri kumuliko. Ikasikiza something that some days ago, some it's okay, not days, but 2 years, more than 2, 3 years ago, I had such kind of a case whereby msichana aliamua kuanza maisha, alianza sasa, wanaenda na babake kwa lodge, wanafanya, you see such kind of babake mzazi, na akiulizwa anasema babangu ananilinda vizuri na nampenda, nampenda tena sana.
Uliachana na boyfriend wako, boyfriend wangu simtaki hata afanye So such kind of cases zenye nakuletea laana katika maisha yako, unaachana nazo. You just start a new life. Unasema, "Oh, I never knew. Okay, I loved him," kwa sababu age is just a number. Unaweza oa mtu hata katika miaka yake ameoleka, lakini sasa imekuja kujulikana kwamba ni babako, you have to stop it. Hiyo peke yake inaweza kufanya waachane na yeye. Kama angekuwa babako hata akiwa mkubwa, tungesema achana msichana aanze maisha na yule ambaye amependa. Hapo tungeacha tuseme we were to decide or maybe we were to be on your side. But because he is your father, we cannot be on your side. We say no, stop it. Thank you, and may God have bless you. That's my contribution for now. If I will get something, maybe I can, if I cannot be, I can be able to add something later. Well and good. But for now, that's all.
But who is supposed to be blamed? Is it the father or the daughter?
No, you see, my dear, all of them is like they never wote hawajui. Baba hajui huyu ni mtoto wake na mtoto hajui ni babake. Now the only person who will be able to disclose this ni mama mzazi, ndiye anakuja kugundua kuambia hawa, "Oh, huyu ni babako na huyu ni mwanako, mtoto wako," kwa sababu labda kama waliachana na mtoto akiwa maybe mdogo, akiwa mdogo hawezi akajua, na baba hawezi akagundua. Unajua sasa mkiwa wakubwa egechuchu ngerikoroka ngegesusi negetuoni ekerekerege ekere kiabeire giakine nari mocha mwarora ng'a negetuoni ase na omogaka nere takogundua ng'a mwana oye gose nere oye. Baadaye agocha komanya akonyora enyomba batiganete bare omoke, omwana okire obotire kabisa, omwana obeire omonto omonene, okire kabisa tabwate tuki ominire tuki kabisa abeire magari ochenchire kabisa obeire
But let me tell you, when you join or you start being in a relationship, there's what we call blood group.
obekire.
Kuna venye damu inakusongeza kuwa huyu ni babangu, huyu ni mamangu, ama huyu ni sister yangu. Waona? Hey, Naomi una fight nini juu ya mic? Yaani mute mama ongea.
Sasa
Nimekupea mic.
Abaiga abakonyara bagochaka bamanyete lakini bagochaka naki ona manyinga ayio atari gokurota kwanyeroka agokuroti
Eh? Nyamoya karibu. What?
Gasokere neko manyinga agokuroti.
No, unajua wacha nikuambie for example, sijui kama umewahi ona Josephat.
Naki gwateba abaiga
Have you ever gone to a certain family, for example, ni cousin or grandmother like this. Ukifika pale unapata yule mtoto ambaye like maybe uko wewe na Naomi and you have come to my family, maybe it's grandmother, grandfather, yani hilo ya kitambo. Bware. Then unapata mtoto anakukimbilia anasema like the kid will be so happy for you kuliko lioness. Ni nini inafuta yule mtoto? Ni damu. Mm? Ni damu inafuta mtoto kuwa Josephat ni mtu wa nyumbani na Lioness si mtu wa nyumbani, waelewa? So I know this man, he might not know that this is the daughter or something. The mother is the, like yeye ndiye amekuja kujua hiyo mama. Hakuna cha kusukuma hapo. Eh, Veronica amekataa. Veronica, kuna topic ambayo inasema huyu msichana alikuwa kwa ndoa kwa miaka 2 na kumbe anachapa vitu ama ana yourself. Naomi, unmute yourself. Naomi, unmute yourself uongee. Mapenzi ni noma yeah. Naomi, unmute
You mute me, you tell me I unmute myself.
kwa.
Acha niwaambie.
Hata kama mlinifungia. Ona, si watu wakianza kuchumbiana lazima kukuwe na introduction. Mpaka mwanaume akuwa anajua kitu hapo. Hakuna penye mwanaume ajui. Sababu wakifanya introduction, kwani hakutaja jina ya mamake? Mpaka alikuwa ametaja.
Hakuna. Adimaka amefanya nini?
Nini yani mkijuana sasa, mkiingia kwa relationship, si mnafanya introduction, unatoka wapi? Wazazi wanaitwa aje, like this, your names like this. Kwani huyo mwanaume angeweza kukumbuka kwamba mahali fulani mtu ambaye alikuwa anaitwa hivi nilikuwa nimeweka mbegu kule? For real.
Wewe unajua sana wanaume anaweza kumbuka na asimwambie.
Anakumbuka na alikubali tu kukula. Mtu mwenye amejikuta ni msichana.
Mhm. Sasa wafanya
Wanaume alikumbuka vizuri, sababu ukielezea mtu natoka mahali fulani, mama yangu ni mahali fulani, mahali fulani, eh? Una baba ama hauna baba, eh? Najua mnaweza enda ndani kabisa ujue kwamba hii mbegu nilikuwa nimeidunga pale, lakini alikubali tu kukula, alikuwa fisi mlafi. So hiyo ni nini? Unknown sin.
Alikuwa na njaa.
Hiyo ni unknown sin, hakuwa anajua. So kitu mzuri ni kuquit. Na hata waende kufanya introduction na ashajua, waende kufanya introduction na ashajua, wanaenda kuumiza yule mama, atakuwa affected.
Yeah.
So hakuna kitu mbaya
Kwa sababu mwanaume atakuwa already anajua.
itaenda kumuaffect. Wacha tu yeye akanyagie hiyo story. Kwanza anafaa aconfront huyo mwanaume. How could have he done it like that? Eh? Wakati alikuwa anajua.
Who should confront the woman? Who should confront the man? Mwanamke.
The lady must, yani anafaa mconfront kabisa, sababu hakuna venye mwanaume alikuwa anasahau alikuwa ameweka mbegu mahali fulani, sababu kwa kila relationship lazima kukuweko na introduction. Introduction ni yenye mtu anaweza hata hiyo inasaidia mtu kujua we ni mtu wa aina gani, unatoka mahali gani, eh? Hapo ndio atafuatilia ajue we ni nani, eh? Ndio kama ni kukuoa akuoe, ama ni kuoleka uoleke, eh?
Yeah.
Si unaona?
Yeah.
Sasa hiyo wakati alipewa introduction akajua alikuwa ashagonga pale, kwa nini tena alikubali kukula na kifaranga? Najua na sisi wasichana tunakuanga haraka sana.
Alafu kitu kingine, Naomi, kwa hiyo miaka 2,
Mwana mwisiki gaukina bwango.
kwa hiyo miaka 2 ni kusema kuwa
Unaweza pata huyo mbaba hajazeeka. Mwisiki gaukina marogoba. Sasa yeye amekuwa mkubwa haraka haraka alikuwa anataka bwana. Unaweza pata huyo mkuraji hajazeeka. Je, kuna wanaume ambao mili ni kidogo lakini miaka wamekong'onta. Miaka ni mingi lakini mwili ni nyama ndogo. So hakuna venye angejua. Alikuwa ashakula mayai na kuku.
Ah.
Sasa yeye awachane tu lakini asinyamazie, amconfront, hiyo ni tabia mbaya.
Who should confront each other? The lady ama the woman, the mother?
Yes, yes. The daughter
Sasa wamekaa miaka 2, wamechoma nyama, wamechoma nyama.
anafaa asimame na miguu mbili, amwambie wakati ulikuwa unajua umenizaa, ungerudi tena kwa miguu yangu. What kind of a father are you? Hmm?
Kai.
Ni shetani gani ya mwanaume ambaye ni baba yangu wewe uko?
Sasa kwa baada ya miaka 2.
Kwa sababu wakati nilikuambia majina yangu, nikakuambia venye wazazi wangu wanaitwa, ungerudi tena kwa miguu yangu. Hmm?
What shame have you brought upon me?
Kai.
Hmm?
Uanze kumuulizia kizungu. Kizungu dropped.
Lazima hiyo anafaa mconfront, asimame tu na miguu mbili.
Aha.
Aki mimi hata naweza kukulima, hata naweza kukulima, aki ndakulima.
Sasa unamlima wakati umesaa kula umeenjoy the fruits of a Zion.
Ya nimekula kwa kutojua, lakini kikumbuka sasa venye nilikuwa kama ni mguu nainua eti ni baba yangu. Aki nitakulima, the rest will be history. Huwezi jua hiyo pain yenye iko hapo aki.
Naomi aki msichana wenyewe anaangalia, acha kumpea mawazo mob.
Aki ya Mungu. Amconfront ndiye ajue anafanya mbaya, ndiye ajue anafanya mbaya ama ashafanya mbaya. What if tena akirudi kwa mama yake? Unajua watu wakishalala pamoja kuna ile kasetani yenye inazunguka pale katikati. Wanasemanga ndoa kuna malaika yake, pia kuna na saitani yake. Hmm? Ndio maana pata kuna kukosana na kuelewana.
Lakini sasa unaona wamekaa na huyu msichana miaka 2, wamekaa na huyu msichana miaka 2, Naomi. Unaelewa? Do you think they will go back again to the or to, like huyu mwanaume ataenda kwa mama yake tena?
Sikia nikwambie, sikia nikwambie. Sasa unaona msichana amejua, asimuulize.
Mm.
Bahati mbaya wache huyu bwana sasa wakuja wakutana na mama ya msichana. Eh? Na upate mama ya msichana akuwa amemsahau. Unaona? Eh? Kuna kale kasetani wakanazunguka kati ya watu wawili ambao wamelala pamoja. Na upate tena amerudi tena amekula tena. See, it is going to get more worse. Acha nikwambie.
What is worse there? Nothing worse there.
Heri sasa hivi anyamaze hivi wataendelea sasa kukulana wote. The moment wataenda kukutana na mama, aki watakuwa wanakulana wote.
Naomi, no. Huyu demu alisema alipeleka bwana yake kwa mama yake. Kufika kwa mama yake, mama yake akasema, "We, huyu ni mitu yangu." Unaelewa? Akamwambia hii ni mali yangu.
Oh, kama alimpeleka sasa, unaona sasa hapo confront, yani kumconfront asafanya sasa, sababu lazima hata mama angesikia uchungu.
Mama ndiye amekuja kuambia msichana kuwa huyu ni baba yako. This is my ex-husband. Okay? Mama ndiye amekuja kuambia msichana hii kuambia msichana this is your dad, this is my ex.
After bwana ameenda, after bwana ameenda, amekuja kumwambia sasa.
Eh, no, they were together. Si amempeleka kuenda kuona familia jamani. Like you for example, unaweza leta bwanako akuje kuona familia. Kufika pale mamaka akwambia, Naomi, huyu ni baba yako ambaye nilikuwa na yeye, wewe ni mtoto wake.
Haki si mimi nitamega huyo bwana vibaya sana, sababu nilimwambia introduction. Hata yeye si angeangalia aangalie kama mdomo wa wanaume unakaaje na yangu ikaje. Hata kwa kioo hawezi ona aone kwamba hii mbegu ni mimi niliweka.
Kai.
Haki naweza mlima vibaya.
Bali, Modesta karibu mami. Mambo imeshachemka hapo already umesha
Hao ni wale unaenda unasema alikuvanga lakini ni nini inatembea
umependa chapati miaka 2. Kumbuka. At least unaona comment ya nani, hebu msome isome.
ghost.
Mambo imechemka hapo. Sijui kama unaona comments. Unaona comments?
Mtoto hana shida. Na hata mama angeelezea mtoto kwamba baba yake alikuweka akaenda. Watu wa wanasalishwa, mtu anaachwa na mimba, mtu anajiondokea anaenda kabisa. Sasa mwenye anafaa kuwe makini ni mwanaume. Wewe umekutana na msichana mara ya kwanza, kuna introduction, unaitwaje? Wazazi wako wanaitwaje? Unatokea wapi? Mahali fulani fulani. Si wewe ufungua akili, amekuambia lile jina la mamake. Of course mamake alikuwa amekuambia jina sababu mlikuwa wapenzi. Alikuambia penye anatoka na ulikuwa unajua vizuri. Si wewe ujue ulikuwa umeweka mbegu pale.
Muulize wewe ni mtoto wake wangapi?
Okay, ngoja nimwambie. My sister, please can you inbox me? Send me a message uniambie uko na mtoto wa huyo baba yako, ya mwanaume wako ama una mtoto. Mondesa ongea. Sikumuulizia kama kuna mtoto na huyo mzee juu wameishi miaka 2. Wameishi miaka 2 pamoja. Sasa sijui.
Mungu asaidie, Mungu asaidie Lily asikuwe na mtoto sababu that is the pain that will never leave her side.
Inbox me please, my sister.
Mungu asaidie asikuwe na mtoto.
Later inbox me juu ana watch. Modesta, mic kwako. I will get back to you guys kama kuna mtoto ama ana mtoto.
Aye, bwairire.
Wakile.
Sasa hizi channel ni ngapi umefungua lili gaki? Moja ni kamera imeweka picha ya nyumba.
Huyo si mimi.
Okay. Lioness, sasa hata ni juzi nimekufikiria nikasema nitatafuta namba yako nikupigie.
Kwa sweetheart, niko poa.
Kazi mama.
Niko poa, nashukuru Mungu.
Ona venye Lili ametuweka hapo, kwani tulizaliwa na baba mmoja tunafanana aje? Lili, hebu cheki, nasemanga tunafanana, hebu cheki.
Huwezi jua. Huwezi jua, unajua huwezi jua.
Ah, ona Lili amesikia wivu akatutoa hapo pamoja.
Unaweza pata baba aliruka mahali akawacha mbegu na akaenda zake.
Hey, madam, ukurangu kukuja kwa show, acha story mob, ongelea mambo ya show.
Yo, mcha
Ni nini hii sasa?
Shitara.
My baby namsikia. Unasikia venye mtoto wangu anasikia?
Akili alright.
Eh?
Ala siana
Waona kila moja kutoka.
kila rena wacha kunichekelea mama huu unajua ni
Guys, keep sharing the show. Today we have a topic saying that I'm in a relationship for 2 years now and discovered that he was my father before. He divorced my mom. Huyu ni msichana ambaye ako na shida. Alikuwa ameshaingia kwa ndoa na baba yake ambapo hakuwa anajua kuwa huyu ni baba yake wa kitambo.
Usiponyamaza.
Waliachana na mama yake. Sasa nataka usaidizi kutoka kwetu. Wewe maoni yako ni gani? Mike kwako Modesta.
Sasa alidivorce ama walikuwa separated? Hii kitu inakaa ni kama come we stay because if they were divorced the child should have known that she has a father somewhere. Divorcees wanakuanga wanafuatilia watoto wao,
The girl was very young. She told me yeye alikuwa mtoto mdogo. Alikuwa mdogo.
hata kama even if it is divorcees wanafuatilianga watoto wao and a mother will always tell a child about the nini the roots where she has come from. Sasa shida si ya msichana,
Hapo unaongelea mapenzi ya Amerika ama mapenzi ya hapa Kenya?
hapana. It is all about the child, eh? A mother should have told the girl at baba yake ni fulani fulani.
Okay.
So mama ndio ako na makosa because siku hizi lazima uambie mtoto ametoka, na tunafunzanga hizi vitu kila wakati. It doesn't matter whether your child is have it doesn't matter whether you always tell your child the
Modesta, hebu toa mic. Yaani hebu toa headphones zako.
Kwani unisikii?
Ongea sasa. Tulikuwa umeweka earphones, hatukuwa tunakupata.
Kwani si hata saa hii nimeweka earphones.
Ile kuna venye sauti inatoka hapo ya fani fani hivi.
Fani fani aje?
Like a car, like a minibus.
Ama Kenya sawa, naona haikuwa nkura. Ajua sitaki huyu sitaki huyu asikie kenye naongea juu ataanza kucheka hapa mamia niite.
Hebu ongea sasa. Ongea sasa.
Okay. So for me, the mom should have told the girl. And when the girl brought the man kwao, unaona, na akamuintroduce, the moment the mom told her that this is your dad, Angeachana na yeye, angeachana na yeye. Because how it is very shameful bana. Hata you can't even have that strength. Eh? Saizi utakuwa umezima unekebeya fainted that you have been sleeping with your dad. Doesn't matter how, yeah, of course utapata walipendana because they share the same blood, but what shall we do? They should cancel that relationship because it is going nowhere. Sasa na akimpea mimba apate mtoto, atapata mtoto ni wake, yes, na ni step sister yake sasa ama ni step brother. How do we got such kind of children, eh? And then when the child grows, unamwambia my dad is your papa. Hey, Chineke. Really? Hey, God, give me strength to answer this one very well. So for me, mama ya msichana alikuwa na kasoro mahali. Yes, of course, we intend to hide some things from our children, but the children of nowadays, mazee, lazima utawaambia mahali wametoka because hey, watu kama sisi tuliuza watoto wengine, utapata wakioana wao kwa wao. So it is a must. Let us not complicate things. Let us not create fracas. Wacha tuambie watoto wetu ukweli. Ambie mtoto mahali ametoka, mwambie something happened and it went bra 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 and the end mtoto atakuwa vizuri because already she will know or he will know where he has come from. He will know the father, she will know the dad. So before ndiye ajue hata mahali anafaa kuolewa na mahali hafai kuolewa. Jamani, where did we take our heads? Eh? Ndio hizi unapatanga mtoto amekuja nyumbani kama ni kwa shosho, analala na watu wa kinyoro ya mama yake. Hata maybe alizaliwa na baba wa kinyoro moja. Nao amezaliwa wazee tutawe alizaliwa Nyamarambe ama Nyaramba. Aya, amelala na Mnyaramba, Mnyaramba amemzalisha. Kwani wanazalizana tu, the same clan wanaendelea kuzalizana tu. That's like sleeping with your brother. Let us tell our children the reality of the matter. Mimi, I'm singatiering that one. Let us tell our children what it is. Let us not hide anything from them. Tell them where they come from. Ndiye atajua hata akigrow atafute bibi ajue mahali anatafuta kutoka. Akigrow atafute bwana ajue mahali anatafuta bwana yake kutoka. Sasa ona mtoto ameolewa tena kwao. My girl, let me tell you this. I don't know how old you are, but this is one thing.
Mandesta bono nkiokomanera na amari ninkairana nkiokoma na amari ninkare nchomete nkumete amari ninkare.
Hapana, ah, hapana, hapana. Hapana,
Ah.
hapana. Kwani ule kijana wa David alioa sister yake, walikaa na yeye, alimuoa kabisa, wakazaa watoto wangapi? Hizo ni laana bwana. Let us not make our children suffer from what we could have prevented.
Sasa si unaona David, si unaona hata David naye alifanya hivyo. David alifanya hivyo. Kwa hivyo maybe aliangalia pale kwa Bible akasoma akapata David alifanya hivyo. Sasa huwezi jua.
So now, for me, what I would say to the girl,
Ga amari atigagiteruka amari inche ninkare ndochi mochando orabe. Amari ninkairana.
Gladys, ile Seng'oraye, wacha nimalize mimi nilale, wewe uendelee kuchangia.
Kai.
For our lady, our best friend here, what I should say, eh? Yeah, mapenzi inauma, ushampenda, umempenda, lakini jua huyu ni baba yako, ni baba mwenye amekuzaa.
Na jamii yako haiwezi endelezwa na kizazi cha baba yako mzazi. Wewe achana na huyo na baba yako, mwambie no way. If the baba brings trouble, take another step. Because don't ruin your life and the life of your children.
Na sasa hiyo no away, no away, hiyo no away. Na hiyo mtoto akizaa apeleke wapi no away?
Kwani unataka uwe? Si ataenda achunge tu. Akae mbali,
Huyo baba ndiye analinda. Hakuna. Siendi kuteseka nje baba ako.
akae mbali na huyo baba.
Siesi.
Rigereria emijadala twabwate konya terekera ng'a mwana oria onyorire mwana, but rende it has discovered ng'a oyo nise mapema mbuya. They have to stop it. That's what I said. They have to stop before something bad happens.
We know that mapenzi inaumiza. Yes, of course. It will always hurt. But to do the right thing is to separate and go far away from that man called your dad. And let me ask, huh? Why do we always love kuolewa na watu wenye wako above our age? Like unapata mtu ako more than 10 years anaoa mtu ako less like
Lazima tutafute watu wenye wamekomaa, wamekomaa kiakili.
unaoa mtu ako ni kama ni mtoto wako wa pili ama watatu.
Yes. Hapana, wenye wamekomaa akili bana. Kai.
But you don't need to even your papana. Should we kill ourselves because there is no man to marry us? Should we murder our neck and strangle them? I said, dunia ni duara.
You have to advise people to do what you can be able to do or what you did.
Haki.
So waje kuambia watu wafanye kitu ambacho hujawahi fanya ama hukufanya.
Hapana, I'm imagining my girl and that lady. Kama amuoni. I'm just imagining my daughter with that lady. How it will look like, eh? Ama my son, eh? With his sister.
La, tama
Nari
Eh.
mali ninkairanete mali ninkairanete nitagarra mali ninkari.
nari
Hapana. Hata Lorena amekataa.
Okay.
Nasikia? Hadi Lorena amesema hapana, hiyo haiwezekani.
Oh, kumbe no mwana ule kutoka.
Yeah, yes. Unasikia hata yeye amekataa, amechangia, amesema no, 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 it is a no. Baba, ama ng'aki enda isiko magongo nyumba. It doesn't matter how rich he is.
By the way,
Ako na pesa any, but move away from that man.
By the way,
Just respect yourself. Inaitwa self esteem.
Network imeanza kugoma pale. Mnaweza unanisikia?
Na kusikia Josephat ndio nasikia ni kama anacheza gita.
No,
Okay, wacha nami nichukue nafasi nichangie kidogo. Wacha kwanza ni salimu Wanalili Country Wide TV nyote, mko vipi hapa? Hamjambo? Na la pili niambie Mungu asanti kwa kutufikisha wakati kama huu na tunamshukuru. Na la tatu niingilie kwa topic yetu ya siku ya leo. Topic ni mzuri na hizi vitu zinafaa kuletwa hapa ili kusaidia wenzetu na kupeana mawaida kwa wale ambazo shida kama hizi zimewakumba pale. Kusema ukweli, mmesema kuwa mapenzi, yes ni mapenzi, but kuna pale penye inafika inabidi hiyo mapenzi iishe ama isimamishwe. Cause yes, mimi siwezi wekea msichana makosa ama baba, siwezi mwekea makosa. Hata mama pia siwezi mwekea makosa for sometimes, sababu huenda ikawa mama walikuwa na huyo mzee, lakini maybe wakawachana kama bado mtoto hajazaliwa. Mama akaenda zake na mzee akaenda zake. Imekuwa ni miaka, mtoto alizaliwa pale kwenye alizaliwa, kwenye mama anakaa ni kwingine, kwenye baba anakaa ni kwingine. Wasichana wetu ama vijana wetu wakati wamesaa soma, maybe mtu anaenda kujitafutia, ame move the place ambaye ni babaka anaishi pale, lakini hakuna mwenye anajua. Mama ajui ama msichana ajui ama baba ajui, cause maybe alitoka pale akiwa mjamzito. Haya, wamepatana. Unajua kusema jina ati mimi ni wa wapi, hiyo jamaa tutajua mtu mpaka ni wapi kwao. Juu mimi naweza sema naitwa fulani, Ule mbaba ajui ule mtoto alipozaliwa aliitwa jina gani, haelewi kwa sababu already hakuwa amezaliwa. Haya, ule mama haelewi baba yake alikuwa anaitwa nani, because yaani yule msichana ajui baba yake alikuwa anaitwa nani ama alikuwa anaonekana vipi, sababu hakuwahi muona. Kwa hivyo mimi siwezi wekea warama mtu yeyote, lakini kitu ni ile kuwa funzo hii ni funzo kwetu sisi kama wamama sasa ama wababa, kuwa watoto ambaye tumewapata, hata kama tuko nje ya ndoa ama tuko kwa ndoa, ambia mtoto ukweli. Kama ulizalika na mtoto, ambia mtoto hapa ni kwenu, but baba yako anaitwa fulani fulani mali fulani. Na kama hata kama ulifanya divorce ukaenda kwenu, ambia watoto nyinyi, hata kama tuko hapa ni makosa kiasi, lakini kuna kwenu na kwenu pahali fulani, baba yako anaitwa mtu hivi na hivi na hivi. Because ya nini? Unaweza pata msichana kibahati mbaya ametembea hiyo routes, ameoleka pale, ama amekutana maybe na kijana yoyo familia bado mwenye maybe mzee alikuja akaoa baadaye wameoana, eh? Haya, naweza pata ametembea tembea, brother ya huyo babaka amemuoa. You never know. Wasichana wanatembea mbali. Ama unaweza pata watu wanapatana kwa mashule, makosi hizi, macollege, mawapi, ma university. Watu wamepatana wamechukuliana pale. Haya, inaweza pata mzee maybe alikuwa mwalimu, mtoto ameenda pale university kusoma, haelewi kama babaka ako pale anasomesha pale. Kama pale ni rahisi kupatana na mtu na mnapata mmeoana. So siwezi wekea makosa mtu yeyote, but sasa jibu ni ile kuwa imekuwa yakimwagika hayatasoleka. Basi kitu cha maana ni ile kuwa atoroke hiyo relationship, awache kabisa, aseme Mungu nisaidie, nisamee haya yamehappen kutojua, lakini kuomba leo, kuanzia leo naomba niondoke kutoka hii relationship, na waachane kabisa, aende aombe Mungu atampea mume wake. Hiyo ni kitu naweza sema. Asisema ati sasa nimekuwa acha tu sasa nikae, no. Huyo ni babake ambaye amemzaa, hata kama ndio wamekaa hiyo miaka 2, but hiyo haiwezi mata kutoondoka hapo. Aondoke pia aende wawachane. Sio, hatuwezi mwekea lawama, hapana. Juu hiyo nayo ina happeningi mara mingi sana hapa. Tumeshaona watu wengi hapa wanaona ma sisters na brothers, bado wanapata ni watoto wa nyumba moja. Ni ile kutuambia mtoto ukweli. Kwa hivyo ambia mtoto ukweli, wacha kuficha aje ati nikimwambia sasa najua ataona kuwa hao watoto wako different naye ako different. Wacha ajue, wacha ajue, kwa sababu kuna pali itamsaidia. Hiyo ndio naweza sema mimi, na nimeingia late, nisilete nisikuwe mrefu mrefu sana, na maybe watu wengine waliingia hapa kitambo wameshachoka hapa ndani, naweza rushwa mawe. Oh, sina neno mimi. Hiyo ndio nisemesema kuwa inawezekana, hayo yanawezekana, tusiwekee wala mama wala baba wala mtoto. Lakini sasa imekuwa na imejulikana, ukizaa jua kuwa kuna hivi kuna hivi na hivi, una take step yenye itawasaidia bila kulaumu yoyote. Hiyo ndio naweza sema mimi kwangu. Asante.
Amen. Lili ameenda wapi? Kuna kitu hapa nimeona pale kwa comment section naambiwa ni join what? Join the chat ama ni connect YouTube yangu na huku ni kama nataka kuchat. Can someone help me before we continue? Kirado, Kirado amekwama. Aya, huyu mwenye ako hapa juu ni nani? Lili, huyu. Eh, ile mvua inamwagika huku
Huyu kama si Isaac
inaweza toboa hata mabati.
Mvua
Eh,
si mzuri.
Haki, asante Mungu. Lili, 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 uko wapi? I was asking something, eh? Nimeambiwa hapa join the chat, eh? Alafu inaniambia ni connect YouTube yangu na yenyu.
Hiyo ni gani nakwambia uconnect yangu na yetu.
Ni hii comment hapa, ni hapa kwa chat, ukienda kwa comment section, eh? Nikijaribu kujoin hivi inaandika hapa, inasema connect your YouTube account to join the live chat.
Maybe it is requiring your name ya YouTube.
YouTube account. Connect imeweka YouTube hapa alafu inaniambia ni connect.
Umeweka jina ya YouTube yako.
Mbona nione. Alafu niweke hivi nibaniwe. Ui, God have mercy on me. Eh, this, eh. Manage your YouTube account. Make sure you trust StreamYard. You may be sharing sensitive info with this site or app. You can always see or remove access in your Google account. Sasa hii Kiingereza mingi mingi lili ni ya wapi?
Wacha tuombe tumalize show kwanza, alafu ndio tuongee mambo ya Kiingereza. Mimi nilikwambia kule school fees.
Wewe mwalimu wa maths alinitandika viboko 18 nikamtupia kitabu.
Ya tu tuombe tuombe tumalize show.
Okay, tuombe. Sijui kama mnanipata. Lioness ndio sikuona pale. Nimekusalimia Lioness. Sasa yangu nilipata pale ukinirusha mawe, lakini naomba tu sikukufikia. Ningepelekana na wewe lakini Veronica naona kama alinisaidia kupeleka peleka wewe kiasi. Nilikuwa nataka tupatane lakini siku ingine tu.
We, hebu niachane niachane niachane, omba.
Okay, wacha niombe. Wacha niombe nisiharibu roho ya kuomba isiende. Haya, tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tumekuja kwako na kushukuru Yesu. Asante kwa ulinzi wako toka mchana usiku wote tena hadi wakati kama huu tena tunakushukuru. Asante kwa uhai ambao umetupa. Kuna wale wengine wamesaga dunia, lakini sisi tuko hai, tunakushukuru Jehova. Tunakuomba utusamehe dhambi zetu, ndiposa utege sikio lako kusikia maombi yetu. Watoto wako wanahangaika huku na kule, lakini nakuomba Yesu wafanyie jinsi utakapoona vyema. Yesu, kutana na kila hitaji ya kila mmoja, upate kumbariki. Jehova, usituache na tunapoachana tuachane kimwili, lakini kila tutembee pamoja, maana ni katika jina la Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu. Amen. Thank you Lord.
Amen. Amen. Thank you guys for joining here. Thank you Veronica. Thank you wengine wote ambao walijoin na wale ambao walijoin wakasema wanasema tu tunaongea lugha. Sisi hapa tunaongea lugha mbili, Kiswahili na Kizungu. Lugha zingine hatujui. Pole sana. I have many complaints to into my inbox today, but I think like you misunderstand our language. Eh? Kwa siku ya leo tunaweza sema asante na tumefika tamati ya siku ya leo. Mkae na usiku mwema, mkae na siku njema. Kwaheri.